Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, sisi Waislamu kila inapofika Ramadhani ya 17, 17 min Ramadhan, hakika ni ukumbusho wa vita vya mwanzo Waislamu waliopigana navyo, vita vya Badr, Ghazwat Badr au jina jingine Ghazwat Badr al-Kubra. Na vita hivi vimetokezea mwaka wa pili wa Hijra katika 17 ya mwezi wa Ramadhani. Vita hivi, vita vya mwanzo kama nilivyosema, Waislamu wanakumbana na washirikina wa Makka, na sababu ya vita ni kwamba Waislamu tokea kushuka kwa wahi na kupewa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika miaka mitatu ya mwanzo alikuwa akihubiri na kulingania watu kwa siri mpaka akapewa amri awaelezee hii dawa jahran, waambie, waanze kuambia watu, waandhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu karibu. Toke kuanza kutangazia aliposimama katika jabali ya Safa, Safa al-Marwa, katika jabali ya Safa na kuambia kwamba mimi ni mtume, nimetumwa kwenu, mwabuduni Mwenyezi Mungu mmoja, mwache kuabudu masanamu. Ikawa ugomvi mkubwa na vita vikubwa vilivyoendelea mpaka Waislamu kupambana na washirikina katika vita wa kuiteka Makka, Fath Makka mwaka wa 8 wa Hijra. Lakini miaka yote hii Mtume sallallahu alaihi wasallam unamshukia wahi na mateso wanapata kila aliyesilimu, wanyonge na hasa watumwa na maskini ndio wa mwanzo kusilimu. Ikawa mateso yote wanayopata miaka 13 ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa Makka kabla kuhajiri kwenda Madina, kwa sababu Qurani inashuka, utume alipopata mpaka kuondoka duniani ilikuwa ni miaka 23, ikiwa miaka 13 ya Makka na miaka 10 ya Madina baada ya hijra. Kwa hivyo miaka 13 ya mwanzo yote mateso juu ya mateso, shida juu ya shida. Waislamu wamechoka kuonewa, wamechoka kuvumilia. Ya Rasulullah, tupe amri tupigane. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la, sijapewa amri. Amri ilipotoka wakati wako Madina baada ya hijra, mwaka wa pili wa hijra, iliposhuka aya katika sura al-Hajj, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Sasa hivi wamepewa idhn wapigane hao wanaodhulumiwa na kupigwa kila siku kwa sababu hii dhulma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewapa sasa hivi amri, amewapa piganeni, wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, bila shaka Allah katika kuwanusuru waja wake ni mweza. Kwa hivyo vita vimekuja katika baada ya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya miaka mitatu ya mateso na adhabu, baada ya watu kuhajiri kwenda zao Madina, na mwaka wa pili baada ya kukusanyika na kujijua na utulivu ukapatikana na idadi ya Waislamu kwa wengi, hapo tena Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoahidiwa na Mola wake kwamba tutakupa moja ya mambo mawili kama ilivyokuja katika Surat Anfal inaelezea habari ya vita vya Badr, na Surat Al-Imran kadhalika. Imeshuka aya kwa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Surat Al-Anfal. Surat Al-Anfal tunasoma wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum, kumbuka wakati tulipomuahidi, alipokuahidini Allah kwamba moja ya makundi mawili mtashinda, itakuwa lenu nyinyi, annaha lakum. Na makundi ya mawili haya, makundi mawili ni kundi la mwanzo, msafara wa Quraysh wa biashara uliokuwa na watu 40 na ngamia wengi wamejaa bidhaa zao, na kundi la pili ni jeshi la Makureshi linalotoka Maka kwa ajili ya kuja kupigana na waumini Madina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema katika aya hii, wa idh ya'idukumullah, wakati kumbuka Muhammad Kwamba Mwenyezi Mungu amekuahidini ihda taifatain, moja na makundi mawili, annaha lakum, litakuwa lenu, mtashinda. Lakini basi watawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, lakini nyinyi mlikuwa mnatamani, mlikuwa mnaomba kwamba lile kundi ambalo halina tabu, mnachukua tungawira, mtafaidi starehe za kidunia. Kwa hivyo nyinyi mlikuwa mnatamani kwamba yalla, Mwenyezi Mungu atupe huu msafara tuchukue mali ya Quraysh. Kwa hivyo anna ghaira dhati shaukati takunu lakum watawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, na mlikuwa mnatamani liwe lenu nyie lile ambalo halina tabu, mnachukua kwa urahisi. Lakini wayuridu Allahu an yuhiqqa alhaqa bikalimati, lakini Allah anataka ithubutu haki, haki ije itie msingi haki bikalimati, kwa maneno yake, wayaqta dabira alkafirin, na kukatika katika kabisa hata mizizi ya makafiri waondoke kabisa, kufuru iondoke katika Makka na Madina na katika Jazira Arabia, Arabian Peninsula, bali na ingie Uislamu ulimwengu mzima. Na vita hivyo mwanzo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati makundi mawili yako tayari kukutana, akaingia katika kibanda na huko anaomba, ya Rab, huu ndio wakati, hii ndio ahadi niliyoitaka ulionipa, kwa hivyo ahadi tekeleze sasa ya Rab, ikiwa hutainusuru kundi letu hili, basi hutaabudiwa tena hapa. Naam, hutaabudiwa tena hapa. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba dua hii. Na hapa wakati wa mapambano, kabla ya mapambano, tuje tutizame kwamba na Waislamu wameshahajiri kutoka Maka. Miaka 13 ya mateso imemalizika, amri imekuja, hajirini, ondokeni, nendeni Madina. Madina wakapokewa. Baada ya kupokewa wakakaa umma wa Kiislamu, jamii ya Kiislamu kwa mara ya mwanzo inakutana na kuwa na msikiti wao, ndio pahala pa mazungumzo yote na mawasiliano yote na kupanga mikakati yote, kila kitu ilikuwa msikitini. Ikawa wamepanga sasa, amri imeshakuja, tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna msafara Makureshi unakuja, kwa hivyo twende tukachukue mali zao kama walivyotunyang'anya mali zetu. Kila mmoja akawacha mali zake, amewacha majumba yake, amewacha kila kitu chake Maka, Makureshi wameyachukua. Kwa hivyo sasa na sisi wache tuwaoneshe. Moja ni kwamba i'tirafu, wajue kwamba na sisi tuna nguvu sasa kuweza kupambana nao. La pili ni kwamba wakichukua ile mali itawasaidia katika shida, na Mwenyezi Mungu ameshaahidi ihda taifatain, taifa ya mwanzo alqafila, msafara wa bidhaa, taifa thani aljesh, jeshi la Makureshi ambalo linakurubia 950 mpaka 1000. Haya mawili Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atawapa. Waislamu walikuwa wanapenda lile jepesi. Mtume sallallahu alaihi. Tunaendelea inshallah. Msafara wa Makureshi unakuja na bidhaa, twendeni. Ilikuwa ni lengo ni kwenda kuzuia kile kinachokuja katika msafara ule, akiwemo Abu Sufyan ndio kiongozi wa msafara ule, na watu 40 wa kulinda mali zao zisiibiwe na mijizi ya njiani wanaojificha katika majabali, mabandits, qutaa turuq. Kwa hivyo walikuwa wanalinda mali zao. Taban watu 40 si kitu kikubwa sana, si wengi wa kuweza kushindwa watu Waislamu. Kwa hivyo wakatoka na mapanga yao, si kwa ajili ya vita la, bali kwa ajili ya kwenda kuzuia na kuchukua mali za msafara ule wa biashara wa Quraysh, ambao Makureshi wote mali zao zilikuwa zimo katika msafara huu. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa amri, anataka kwenda na aende. Waliobahatika wakenda katika msafara ule. Kumbe msafara wa kwenda kuchukua mali za Makureshi njiani ukageuka kuwa ndio msafara wa vita. Kwa hali hiyo hiyo wasiojitayarisha kivita, lakini Mwenyezi Mungu ametoa idhini wache wapigane, kwa sababu nasri inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waumini wametoka wakiwa na watu 300 mpaka 314 hivi, na wakenda mpaka eneo ambalo linapita msafara huo ambao unaotoka Sham. Hapa Mwenyezi Mungu anasema katika aya 42 katika sura Anfal, Na Surat Anfal na Al-Imran ndio na aya za kuelezea vita hivi vya Badr. Anasema idh antum biludwati dunya wa hum biludwati alquswa والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. Jambo hili lilotokezea hapa kwamba kumbukeni mlipokuwa kando ya bonde lililo karibu na Madina, yani idh antum biludwati dunya, bonde la karibu na Madina, wa hum biludwati alquswa, na wao alo jeshi la makafiri baadaye lilipokuja walikuwa kando ya bonde lililo mbali. Warakbu asfala minkum, na ule rakbu ni ule msafara wenyewe wa kafila, ule msafara wa biashara ulikuwa chini karibu na nyinyi. Angelitaka Mwenyezi Mungu mpate ule msafara basi mngelipata, lakini Mwenyezi Mungu la hajataka hivyo. Wa antum biludwati dunya warakbu asfala minkum walau tawaadtum, na hata lau mngelipeana miadi kwamba mkutane hapa, basi lakhtalaftum fil miadi, mngelikhtilafiana katika nini miadi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka apitishe jambo ambalo lazima liwe, na akasema walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, lakini mmekutana hivi hivi jeshi na nyinyi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipitishe jambo lilokuwa lazima litendeke, lazima liwe, amran kana maf'ula. Kwa nini? Anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina wa inna Allaha lasamiun alim. Kusudi ili aangamie, akakhitari ukafiri, yule akachagua ukafiri, aangamie na angamie kwa dalili zilizobayina zilizodhahir kabisa, na aliyekataa kufuata yani dini, na yule ambaye anayehuika, yani anayepata uhai wa kuendelea asife katika vita hivi, yani anayefuata Uislamu. Uislamu ni dini ya kumhuisha binadamu kiimani, ahuike kwa dalili zilizokuwa dhahir, wa yahya man hayya an bayina. Na Mwenyezi Mungu hakika Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Katika mambo yaliyotokezea kabla ya vita ni mambo mengi sana, kisa ni kirefu sana, lakini hata hivyo tunapita mbio mbio katika kuelezea hivi vita vya Badr. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakutanisha makundi, ule msafara kwa ushujaa wake na ujanja wake na uhodari wake, Abu Sufyan ameweza kuukimbiza msafara ule ule usichukuliwe. Na wakati huo walipojua kwamba, kwa sababu kuna dalili chungu zima, waliona ngamia njiani, wakasema kwamba yale kinyesi cha ngamia, wakajua kwamba kutoka kwa Muhammad hawa wa Madina, wakabadilisha njia ili Allah anataka msafara uvuke. Wakati huo wakapeleka ujumbe mbio Maka, jamani, njoni, Muhammad anataka kuchukua mali zenu. Ndio jeshi likatoka kutoka Maka wakiwa wamevalia vita na magoma yao na wanawake wapate kufanya na shetani na huko akiwapalilia. Wakaja jeshi kwa ajili ya kutaka, kwa sababu walikuwa Maka wameshakimbia Waislamu, kwa hivyo wameshindwa kuzima hii nuru ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo iliyobakia sasa hivi, kabla hawajawa wengi, kabla hawajawa wakubwa, kabla Uislamu haujazidi kuwa na nguvu, wacha tuwahi tukamalize kabisa. Ndilo jeshi likatoka ili kwa ajili ya kuteketeza Uislamu wote, likatoka na kila kigogo katika vigogo vyao vya Makureish, sanadidu Quraish, wametoka katika msafara ule, katika vita vile, ili wakutane katika eneo linaloitwa Badr, katika kidimbwi cha Badr. Hapa sasa utaona kwamba Makureish baada ya kufika Madina na kabla ya vita walikusanyika katika eneo hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka anataka kuwatia moyo Waislamu. Mambo mengi yametokezea hapa ya kutiwa nguvu Waislamu ili wasije wakashindwa, na moja katika haya kwamba Mwenyezi Mungu amewalaza Amewalaza ili wapate kuota. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie masahaba kama ilivyokuja katika aya 43, idh yurikahumullahu fi manamika qalilan, kumbuka wakati alipokuonesha Allah katika usingizi wako ulipolala ya Muhammad kwamba idadi yao ni kidogo, ili upate nguvu, hawa wepesi tutawashinda tu. Walau arakahum kathiran, na wangelikuonesha kama idadi kubwa kama ilivyo watu 1000 wamekuja, la fashiltum, mngelishindwa. Wala tanazatum fil amri, mkagombana ili jambo mkawa dhaifu, mkanusu akarudi nusu akapigana, mngelikuwa dhaifu. Walakin Allah sallam, Mwenyezi Mungu amelifanya usalama kwenu nyewe. Innahu alimun bidhati sudur, hakika Allah ni mwenye kujua yale yaliyokuwa vifuani mwa watu. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalila, ndoto ya mwanzo ilikuwa wakati ya kabla hamjakutana, lakini sasa katika kukutana Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya pili, wakati wa jeshi kukutana, wa idh yurikumuhum, lao angelikuonesheni, idha iltaqaytum, pale mnapokumbana, fi ayunikum, katika macho yenu, qalila, angelikuonesheni kidogo, wakati amekuonesheni kama kidogo pale wakati wa kukutana, ili mpate nguvu. Na kwa wale wayuqallilukum fi ayunihim, kuwafanya katika macho yao makafiri kama kwamba nyie kidogo, wapate kuvutika waje kupigana. Halafu huku Waislamu pamoja na msaada wa malaika wanaoteremka uweze kuwashinda. Tunaendelea insha Allah. Kwa hivyo katika majeshi kupambana Waislamu na jeshi la Makureshi, Mwenyezi Mungu anasema katika aya pili katika kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika manami, katika kulala kwake, aya 43 inasema, aya 44, wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula wa ila Allahi turja'u al-umur. Na maana kwamba kumbuka ya Muhammad, kumbuka ya Muhammad, Mwenyezi Mungu alipokuonyesha katika usingizi wako kwamba wao makafiri hawa ni wachache, mkapata nyoyo za kukabiliana nao na kupigana nao. Na kama angelikuonyesha wewe katika fimanamika, wewe Muhammad, angelikuonyesha kwamba wao ni wengi, mngelivunjika moyo, mngelivunjika nyoyo zenu na mngelizozana. Wala tanazatum fil amri, katika jambo hili kuwa tupigane au tusipigane, mkagawanyika. Lakini basi Mwenyezi Mungu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakulindeni na hayo. Bila shaka yeye ni mjuzi wa yaliyomo vifuani, seuze yaliyo dhahiri. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu katika kabla kupambana tena amewalaza, na hii katika Sura Anfal tena tunasoma katika aya yenye kusema hivi, aya inasema, aya 11, idh yughashikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'a liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Mambo manne amejalia katika ile ghashian, katika kulala kwenu, usingizi upate mdogo kwa ajili ya kubadilisha hofu na uoga na mzozano uliokuwepo baina yenu, kuwa mmeamka na mkiwa katika hali ya imani iliyokuwa madhubuti kabisa. Anasema Mwenyezi Mungu katika aya ya 11, idh yughashikum nuasa, kumbukeni alipokuleteeni usingizi uliokuwa alama ya nini? Ya salama, amanatan minhu, kutoka kwake Allah. Wayunazzilu, na akashusha, alaikum, juu yenu nyinyi, akakuteremshieni minassamai, mbinguni, maan, maji, kwa ajili ya nini? Sababu nne hizi: liyutahirakum, ili kukutahirisheni, bihi, bihadha alma, yani kwa maji, wayudhhiba ankum rijza shaitan, na kukuondoleeni uchafu wa shetani, kukutieni wasiwasi, waliyarbita ala qulubikum, na ili Allah kuzipa nguvu nyoyo zenu kuwa thabit, wayuthabbita bihi alaqdam, na kuthibitisha miguu yenu chini isiwe inazamazama mchangani au kuteleza teleza. Mwenyezi Mungu amejalia mvua ilionyesha ili iwe kwa wao kuteleza mvua zaidi katika maeneo ya makafiri, na huku Ile mvua ndogo ya kufanya mchanga ushikamane ili miguu yao iwe thabit katika nini, katika kupigana. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyofanya katika nini, kuwatia nguvu. Mambo mane yamesababishwa na usingizi mdogo ambao uliokuja wakati wao wamelala, umewajia kila usingizi wa mwepesi, na hii ni moja katika njia ya kuwapoza moyo na kuwatia nguvu na kuwa kitu kimoja. Ule ugomvi ukawa basi tena shetani ameshaondoka katika vichwa vyao. Kwa hivyo mvua na usingizi, nuas na naum, manamika, aya tatu zimekuja katika sura Anfal katika nini, kuwatengeneza, kuwatayarisha hawa wapiganaji kabla vita vijaanza. Na jambo jingine ni kwamba malaika wamepigana na kushiriki hasa katika vita hivi kama ilivyokuja katika aya nyingine. Sasa kuhusu malaika, Mwenyezi Mungu amewapangia nini katika strategy ya vita hivi? Mwenyezi Mungu anasema katika hii sura Al-Anfal, idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan. Aya hii Mwenyezi Mungu anavyoleta katika sura Al-Anfal ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema, kumbukeni Mola wako alipowafunulia malaika akawaambia, hakika mimi ni pamoja nanyi, inni ma'akum, basi watieni nguvu wale walioamini, fathabitu alladhina amanu, wale walioamini nitatia uoga katika nyoyo za makafiri. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b. Ar-ru'b ni halatu khofu ya hali ya juu kabisa. Tatia nini? Tatia uoga mkubwa hawa makafiri katika nyoyo za makafiri. Fadhribu fawqa al-anaqi, basi wapigeni juu ya shingo zao. Wadhribu minhum kula banan, na kateni, wapigeni katika vidole vyao, katika ncha za vidole, wasiweze kukamata panga zao. Sehemu mbili hizi, kuondoa, kutoa roho zao, kuwapiga katika shingo na kuvunja vidole vyao ili wasiweze kushika panga na kuweza kuendelea kupigana. Kwa hivyo malaika wameshiriki hasa, na Mwenyezi Mungu akamuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia kwamba tunakushushia malaika ili wapate nguvu, wapate nguvu Waislamu katika kupigana. Tukitazama katika sura Al-Imran aya 123 au 123, naam, Allah anasema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kumbukeni kwamba Allah alikunusuruni katika vita vya Badr, hali nyinyi mlikuwa adhilla, dhalil, dhaifu, basi fattaqullah la'allakum tashkurun, mcheni Mwenyezi Mungu kila wakati, mcheni Mwenyezi Mungu hasa mpate kushukuru kwa yale atakakupeni katika neema zake, la'allakum tashkurun. Idh taqulu lilmu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almalaikati munzalin. Kumbuka ewe Muhammad, wakati mkisubiri na kungojea, na huku wewe unaambia kwamba Allah atakunusuruni katika vita hivyo Badr. Alipoambia Waislamu, je, hatukutosheni? Hatukutosheni? Bimaana hapa alan taqul mu'min alan yakfiyakum, hatukutosheni Mola wenu hajakupeni cha kutosha Mola wenu katika vita hivi, atapokusaidieni kwa malaika 3,000 watakaoteremshwa, 3000 malaikati munzalin, wakiteremshwa. Bala naam, bala naam, In tasbiru watattaqu, kama mtasubiri na mtamcha Mwenyezi Mungu, basi mjue wayatukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min almalaikati musawimin. Anasema kama mkisubiri na kujilinda makatazo yake na maadui wakakufikieni haraka kwa shindo, basi mjue kwamba hapo Mola wenu atakusaidieni kwa malaika 5,000. Tena malaika wenyewe wakali, min almalaikati musawimin, washambuliao kwa nguvu, wenye kushambulia kwa nguvu. Kwa hivyo hapa tunajua kwamba malaika wameshuka katika vita hivi. Riwayati nyingi zinasema kwamba malaika wameshiriki hasa katika mapigano yenyewe, katika mapigano, mbali kwamba wametiwa ru'b, hofu, mbali kwamba Mwenyezi Mungu amejalia maji yao yaliyoshuka, mvua iliyoshuka imekuwa wanateleza ovyo, mbali ya kwamba malaika wameshuka, mbali ya ile imani ya waumini, ule usingizi uliojia nuas, na Mwenyezi Mungu akawatia nguvu, wakawa kitu kimoja. Na yote haya ni dalili za kuonesha strategies mbalimbali zimetumika, hila mbalimbali katika ushindi wa hawa kidogo watu 314 kuweza kuwashinda watu 1000 waliopania kwa ajili ya vita na silaha. Bismillah, tunaendelea inshallah na vita ya Badr. Abu Sufyan baada ya uhodari wake na ujanja wake wa kuweza kukimbia ule msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipeleka mjumbe wa pili. Wa mwanzo kuambia kwamba Muhammad na watu wake wanataka kuchukua msafara mali zenu. Wa pili ni kuambia kwamba sasa hivi nimeshavuka, amekwenda upande wa magharibi, akapita karibu na Red Sea, akaweza kuwakimbia Waislamu, na akapeleka ujumbe, basi haina haja kuja tena, sasa hivi niko katika amani, nishavuka. Lakini wengi walivutiwa fikra hii, lakini Abu Jahil alisisitiza na kwamba hivi vita lazima vipiganwe mara hii, hatutomwacha tena Muhammad na kuendelea na dawa yake na kutetea dini mpya. Kwa hivyo kwa upande huu ni kwamba Abu Jahil kaweza kuwalazimisha watu waende katika vita hivi. Kadhalika Iblis naye kwa upande wake katika vita hivi vya Badr alikwenda kusimama pamoja na upande wa jeshi la washirikina, akaja kwa sura kama inavyoeleza wengine, wanasema kuna udhaifu katika kisa hichi, lakini amesema amekuja kama sura ya binadamu, Suraqa ibn Malik, akaambia, na haya yameelezwa katika aya, tafsiri wameleta katika aya, wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kumbuka wakati shetani aliwapambia amali zao na kuwatia nguvu wapigane. Waqala la ghaliba lakum al-yawma minan nas, hakuna kukushindeni leo katika watu wote hawa. Akasema kwa ahadi, wa inni jarul lakum, na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi, tutapigana pamoja. Lakini aya inasema falamma taraat alfi'atan, basi makundi mawili yalipokutana, kila mmoja alipomwona mwenzi akaona mwenzie, kundi hili limemwona kundi la pili. Kwa hivyo falamma taraat alfi'atan, makundi mawili yalipoonana, nakasa ala aqibaihi, akajivuta huyo na kukimbia. Waqala, akasema inni bari'un minkum, mimi simo, niko mbali na nyinyi. Inni ara ma la taraun, mimi naona msiyoyaona nyinyi. Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Wallahu shadidul iqab, na Allah mkali wa kuadhibu. Kaja kuwatia nguvu, alafu akafanya khiana yake na kuwaacha peke yao. Kwa upande mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya mashura, wa amruhum shura wa shawiruhum fil amr, kama zilivyokuja katika amri katika Qur'ani. Katika hii vita ya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya masahaba hasa wal ansar, na wakasema ashiru Ashiru ilayya, leteni ushauri wenu. Kasimama Miqdad ibn al-Aswad anaambia Mtume, ya Rasulullah, inna la naqulu laka kama qalat banu Israila li Musa, kama qala bani Israil li Musa, sisi tukuambie kama walivyosema Bani Israili kumwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, nenda wewe na Mola wako kapigane, sisi tunakaa hatuendi vitani. Walakin huyu Al-Miqdad ibn al-Aswad huyu anasema katika mashujaa wa watu wa Makka, naam, katika al-Muhajirin, akasema walakin amdi wa nahnu ma'ak, hatutasema kama walivyosema Bani Israili, sisi tutakwambia nenda tu na sisi tuko pamoja nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafurahi sana maneno haya. Na walipofika njiani, jeshi likafika karibu na Badr, kidimbwi cha Badr. Akataka mashura Al-Khabab, akauliza Khabab ibn al-Mundhir, anaambia ya Rasulullah, ahadha manzilun anzalakahu Allahu falaysa lana an nataqaddama anhu wala nataakhar, hapa ni pahala ambapo Mwenyezi Mungu amekuleta hapa tusimame, hatuwezi kutangulia au kurudi nyuma. Am huwa rai wal harb wal makida, au kuna rai na vita na ujanja. Mtume sasa akaambia bal huwa rai wal harb wal makida. Naam, naam, tutafute njia iliyokuwa nzuri. Akasema hababi ya Rasulullah, fa inna hadha laysa bimanzil, hapa si pala pa kusimama hapa. Akamuonesha Mtume saa salam kwamba wao jeshi lao likae nyuma mbele ya nini ya kidimbwi hichi, ili nini wenye Waislamu na kuwazuilia wale makafiri wasisogee kabisa kuyagusa maji ya kidimbwi kile. Kushauriana huku, Abubakar Siddiq kwanza ndio alianza kusema, akatia nguvu sana, lazima apigane zile makafiri. Akafata advisor wa pili Umar Khattab, akatia naye nguvu, maneno mazuri kasema. Na Al-Miqdadi kama tulivyoona akaambia kwamba tutakuwa kama Bani Israeli walimwambia Musa, nenda na Mola wako kapigane. Lakini Mtume saa salam alikuwa anataka jingine muhimu zaidi, nayo mawqif ya Al-Miqdad ibn Amr wa Saad ibn Muadh. Hawa waliona kwamba Mtume saa salam anakusudia lengo ni nyie Madina, mlokuja kunichukua Maka, mkasema tutapigana na wewe, tutakulinda kama tunavyolinda watoto wetu na wake zetu. Akasema, akafahamu hapa Al-Miqdad ibn Amr akamwambia, ya Rasulullah, naona kama kwamba unatukusudia sisi tutoe shauri letu. Akaambia naam, ndo hasa lengo hapa, ndo wakati wa kutekeleza ile ahadi mlioiweka mlipokuja kunichukua Maka, mkaniambia ni hajiri kuja kwenu. Akaambia imdhi lima araka Allah, nenda alipokuonesha Allah, alipokuamrisha Allah, fanahnu ma'aka, na sisi tuko pamoja na wewe. Wallahi la naqulu laka kama qalat banu Israila li Musa, hatutokuambia kama nabii Bani Israila walimwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako kapigane. Inna hahuna qaidun, sisi tunakaa hapa. Walakin sisi tunasema hivi, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako kapigane. Inna ma'akuma muqatilun, sisi pamoja na nyinyi, wewe na Mola wako, na sisi tutapigana wewe. Fawalladhi ba'athaka bilhaq, na hapa kwa yule aliyekutuma kwa haki, law sirta bina ila barki al-imad au barki al-ghimad lajaladna ma'aka min duni hatta tablaghu, utupeleke popote tutapeleka, tutakufikisha tu, na sisi tutakwenda na wewe kabisa. Hapa ilimfurahisha Mtume saa salam kauli ya Miqdad na maneno yote waliosema katika mashura haya, bali ndo hapo ndo akaanza kupata nguvu na kujitayarisha kwa ajili ya vita. Kila mmoja ishamjia mori na hamasa na nguvu na thabit, imani iliyokuwa thabit kabisa. Kila mmoja akawa na nguvu ya kupambana. Hawajaitwa Ahlul Badri bure tu hawa. Hawa Mwenyezi Mungu ameridhika nao hawa. Hawa ndio watu ambao waliopigana vita wa mwanzo bila kuwa wamejitayarisha vizuri. Naam. Kwa hivyo haya ndio yaliyotokezea kabla vita.